Siku ya kunyoa masahaba wanapigania wote, jamaa, leo mtume ananyoa, leo Mtume Muhammad ananyoa. Masahaba wanakuja wanamringiza bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akinyoa, zile nyele hazikanyagi chini, hazifiki, zinafika kwenye mikono ya nani? Ya masahaba. Nyele za bwana mtume ndio ilikuwa dawa wakati wa mtume. Ndio Ibn Sirin anasema kuwa na unyele mmoja bwana Mtume Muhammad ahabba ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Lao mtu utapata unyele mmoja tu bwana mtume ukawa nao, basi ujue inapendekeza kuliko dunia mzima na vilivyomo. Hazina thamani dunia mbele ya unyele wa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Qadhi Iyad kwenye kitabu chake Ashifa bitaarifi huquqi al-Mustafa mujalladi wa kwanza 212, Mtume Muhammad anatutajia kisa kitamu, kisa cha Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid kwenye vita vya Uhud, baada ya vita vimepigana kweli kweli. Baada ya vita watu wameondoka, Khalid wapiga kelele, jamaa, kofia yangu, kofia yangu, kofia yangu, kofia yangu. Masahaba wanamwambia Khalid, twende zetu, kofia imechakaa, imekwisha, tena nao tutakununulia nyingine. Asema hapana, nataka kofia yangu mimi. Masahaba wakaingia kuitafuta nini? Yatafutwa kofia ya Khalid ibn al-Walid, kofia yatafutwa, ikapatikana kule imekanyagwa, kofia imeisha. Alipoletewa Khalid akasema, ndugu zangu, sasa moyo wangu umefurahika. Asema kwa nini? Kwa sababu hizi vita hatungeshinda, kwa sababu kushinda kwetu kwenye kofia nimeweka nyele ya Mtume Muhammad. Kwa sababu ya unyele wa Mtume ndo tukashinda, sio bure bure. Tani mambo hapa jamani bwana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na vitu vya maajabu Sheikh, unyele wake. Hebu soma kitabu kinaitwa Siyaru A'lami Nubala cha Al-Imam Adh-Dhahabi, mujalladi wa 12 ukurasa 315. Msalie Mtume Muhammad kijana. Abdallah ibn Ahmad, mtoto wa Imamu Ahmad, atuelezea habari ya babake Imamu Ahmad. Asema babangu alipokuwa akiumwa yuwachukua unyele wa Mtume akitia kwenye maji, kisha maji yake yuanywa na pale pale anapona. Msalie Mtume Muhammad. Watu walikuwa wakimtukuza bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha radhiyallahu anha wa ardhaha, mama yetu kipenzi chetu, katika Sahihi al-Bukhari hadithi nambari 4000 nambari 454 na Imamu Muslim kaipokea kwa nambari 892. Hadithi gani hiyo? Mama Aisha anasema, wallahi laqad raaitu rasulallah, na wapia nilimuona bwana Mtume Muhammad, walhabashatu, na mahabasha, yalabuna fil masjidi, wanacheza katika nini? Msikiti, taadhiman li rasulillah. Wanacheza mahabasha kwenye msikiti, wanakula vitu kweli kweli. Hizi kidogo sana, yenyewe hujafanya kitu bana. Mahabasha walipiga vitu kwenye msikiti, sio msikiti wa Himiti, msikiti wa Madina, msikiti wa Madina. Masahaba wanapiga vitu kweli kweli. Tukicheza si ajabu, wamecheza
Mahabash
Allah Allah, tukicheza
ajabu
Allah, wamecheza mahaba Allah, msikiti
msikiti wa Habibu rehema na kushasha
watere Allah, msikiti wa
Habibu rehema na kushasha.
watere. Kumbe kucheza kwa ajili ya Mtume hatujaanza sisi wanatwarika. Wanatwarika wa kwanza ni masahaba, ndio walicheza katika msikiti wa Mtume wakimchezea bwana Mtume Muhammad. Al-Imamu al-Bukhari anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja katika msikiti, amesimama yuwatizama maswahaba wanavyomchezea Bwana Mtume Muhammad. Wale maswahaba walikuwa wakicheza na wakiimba, sio kucheza tu. Ukicheza mpaka utoe na kasida, mpaka uimbe, unakwenda rama na huku unatoa unapiga vitu. Maswahaba wanaimba. Ni kasida gani walikuwa wakiimba maswahaba? Wakisema yaquluna Muhammadun abdu saleh, wa fi riwaya ya Abal Qasim tayyiba. Wanamsifu Bwana Mtume Muhammad na kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.